Kwa ndugu zangu wa Msunga na Mtukula mliopo hapa, ninataka niongelee mambo mawili. Jambo la kwanza, tumehamisha beria kuitoa Mtukula, tumeileta hapa Msunga. Beria hii inawezekana ikaonekana kwamba ni kero kwa baadhi ya watu, lakini kwetu sisi ni jambo zuri mno. Imefanya vizuri kupita kiasi kwa kukusanya mapato ya halmashauri, kwa kuweza kudhibiti usalama. Tumekamata wahamiaji haramu na watu wanaofanya biashara za binadamu wengi, na tumeweza kukamata vitu mbalimbali, madawa ya kulevya, viroba, bangi, mirungi kupitia beria hiyo. Huku ndugu zangu, tuko mpakani. Hakuna mtu yoyote mwenye nia mbaya na wananchi wa Tanzania, lakini tunataka Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani na salama, na hasa ukizingatia, mkiuliza wazee wenu waliokuwepo huku mwaka 78 72 ilikuwa ni uwanja wa vita. Kwa hiyo hatutaki hali hiyo itokee tena. Kwa hiyo ndio maana tuko wakali, tutaendelea kuwa wakali, hatutamuonea mtu, HATUTAMUOGOPA mtu na hatutampendelea mtu. Tanzania ni ya Watanzania. Naomba mrudie tena, Tanzania ni ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuwe na wivu na nchi yetu. Hatuko tayari kuja kuchezea ardhi ya Tanzania kwa namna yoyote ile, kwa mambo ya rushwa, kututisha, kutuogofya, kutunyanyasa. Kwa hiyo wananchi wa Msunga na wananchi wote wa Mtukula, ninaomba sasa hivi, ninashukuru watu ni mashujaa, wanatoa taarifa zinazotusaidia kufichua wahamiaji haramu, watu wanaofanya maovu. Kwa hiyo tunaomba tuendelee na ujasiri huo, tushirikiane, tusiogope, tuko ndani ya nchi yetu. Kuna watu waliokuwa wanasema kwamba huyo ana hela, hakuna mtu mwenye hela. Sasa hivi itakuwa haki bini haki. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe waoga ndani ya nchi yenu, msitake kutawaliwa ndani ya nchi yenu. Na bahati nzuri, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ametuonyesha mfano, amechagua timu nzuri, kazi tutafanya vizuri, na nyinyi vijana mmepewa mafunzo, mtusaidie tusafishe takataka hizi zinazotaka kutuletea vurugu ndani ya nchi yetu. Ninawaomba sana, ninarudia tena, tusafishe takataka zinazotaka kutuletea vurugu ndani ya nchi yetu.